Shaingiliwa. Ehe. Karibu bwana mwanaume mwenzangu.
Mimi bwana, kabla hata salamu kwanza.
Eh.
Kiukweli mimi na jambo la nikaa hapa. Na ndio maana naja kwa mjumbe hapa.
Yaani jambo limeuka?
Na nikaa hapa kwenye koo hapa.
Majambo yanakaa kwenye koo?
Ah, bado achana na hayo bwana, na sasa mvuruga saa hizi bwana.
Sawa.
Sasa mjumbe, mimi naja hapa na shida. Na hiyo shida nataka niandike karatasi niende polisi.
Shida gani mpaka
Hayo ndo maneno sasa. Na hilo ndo swali sasa la kuniuliza. Natoka zangu Unguja kwa kifupi huko. Sasa mimi nashuka pale bandarini pale. Nachukua gari. Wazita hizo daladala hizo. Basi namwambia pale mtaani huyu nani Makonda si Makonda, huyu konda huyu. Namwambia bana, kituo cha Maweni uniache hapo nishushe. Sasa anza kuniharakisha, oh, sogea mbele, sogea mbele, sogea ukae huku mlangoni. Sasa nikamwambia haya mambo ya wapi tena hayo? Mbona watu wachukua pesa yangu mimi nilikuwa nanibembeleza uzuri. Sasa mimi sijafika kwenye kituo changu nachoshuka, waanza kuniambia sogea mbele huku. Hiyo ndio kero yangu mimi yanileta hapa nje kushitaki.
Eh?
Nataka niandike karatasi nikamshitaki huyo konda huyo.
Semaje?
Kama mjumbe hujanielewa au hujanisikia.
Oh, jamani. Mbona haya mapya tena? Mume wangu. Ushawahi kusikia jamani? Mtu anakuja kumshtaki konda. Konda wa daladala kweli?
Sasa mke wangu mimi anifanyia fedhuli, anifanyia vibaya yule.
Sasa kufanya vibaya. Haya, subiri kwanza.
Sasa
Haya. Mfano nakuandikia karatasi, barua nakupa.
Ah.
Sasa wewe unamfahamu huyo konda?
Huyo konda?
Eh.
Ah, hata simfahamu yeye.
Ah, mama.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, samahani kwanza kidogo. Bwana, mimi naomba nikuulize kitu. Hivi una akili sawa sawa?
Sasa ndugu yangu mimi nikosa heshima sasa. Mimi natoka huko nilikotoka nyumbani huko Pemba na mpaka huku komea mimi akili za pungua yani.
Hivi wewe ulishaona wapi? Kawaida ndo konda wote jinsi walivyo. Ukikaribia kituo husika, konda anakuambia kwa sababu ya kuepusha usumbufu.
No.
Bwana, anayeshuka Maweni, anayeshuka Mji Mwema, tunakaribia Mji Mwema, sogea mbele upishe wengine ili uwahi kushuka. Yaani usogee karibu ili gari ikisimama usipate tabu ya kwanza kusukumana sukumana. Na we mtu mzima kama wewe, konda kakwambia sikakuheshimu. Usisukumana na watu, waona nataka karatasi kwa mjumbe. Hivi mke wangu ndo serikali yenu siku hizi ya wajumbe ndo hivyo ilivyo? Au bwana wewe umekuja kumtaka mke wangu wewe?
Subiri kwanza mume wangu nikwambia.
Afu
Yaani toka nianze kuletewa mashtaka hapa nyumbani kwangu, sijawahi kuletewa shtaka kesi kama hii. Ndio kwanza leo.
Aha. Kwa umeshafahamu. Makini hata huko nilikotoka nyumbani huko niliambiwa tu watu wa bara wapenda kutetea na wenyewe. Kwa hiyo nishaona yuo wamtetea huyo konda. Na sio bure.
Sasa konda humjui.
Ah.
Mimi simjui. Hiyo barua unaenda kumpa nani?
Sasa watetea nini usiandike karatasi mimi nenda polisi? Sasa wamtetea kitu gani?
Sasa ukienda polisi hiyo konda watamkuta wapi? Unamjua?
Subiri kwanza mume wangu nimrahisishie. Sasa mimi nataka nikurahisishie. Wewe toka hapa miguu yako moja mbili tatu nenda polisi.
Polisi mimi mbona nikienda lazima utaniambia wapitia kwa mjumbe.
Mimi siwezi kuandika karatasi na mshtaki mtu ambaye humfahamu wala mimi simfahamu.
Sasa ah, wewe nishaona huna lolote mjumbe bwana. Wewe wamtetea tu wewe, huna lolote.
Namtetea wapi?
Ah, na sijui kwa naelekea huko
Huku.
Nenda bwana wewe.
washanichanganya bwana.
Huku.
Sijawahi kuona, ndo kwanza jamaa toka nianze kazi yangu ya ujumbe. Huyu baba akachanganyikiwa.
Haki ya Mungu, hiyo kazi ya ujumbe naitaka. Mimi haki ya Mungu ingekuwa huyu mimi ndo mjumbe. Mimi nikajua labda kabakwa.